Kipekee leo imekuwa siku yangu ya furaha sana kuweza kujumuika na nyinyi katika siku ya kihistoria ya uzinduzi wa kadi za kielektroniki katika wilaya yetu ya Chunya. Haya ni mapinduzi makubwa sana kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na sisi sote tutakuwepo hapa kuweza kushiriki, na wale ambao watabahatika leo watapata kadi za kielektroniki ili waende kuhamasisha wananchi wengine na wanachama wenzetu wengine tuendelee kujiandikisha ili kwa pamoja wote baadaye tuweze kuwa na kadi hizi za kielektroniki. Nilipata nafasi ya kuzunguka kufanya ziara karibu kata nyingi nilipita na viongozi wengi tulikutana. Na tulipita katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale ambayo sisi tuliotupa ridhaa tumeendelea kuyapigania, kuyafanya na kuona utekelezaji wake. Amesema hapa katibu, ndani ya mwaka mmoja na kitu ambacho umetupa ridhaa, tumeona mapinduzi makubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Karibu kila kata, karibu kila kijiji ukipita kuna mradi unaendelea. Hii kitu ni kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakijawahi kufanyika. Kuna kata nyingine zimekaa ndani ya miaka 5 hakukuwa na mradi wowote wa maendeleo huko siku za nyuma. Lakini tulisema tunaenda kuitengeneza Chunya mpya, na Chunya ndio hii ambayo nyinyi mnaiona. Upande wa elimu kwa wilaya yetu ya Chunya tulipata zaidi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa zaidi ya 100 na mwaka jana, ule mwaka wa fedha, tulipata bilioni 2.3 kwa ajili ya TARURA kujenga barabara zetu. Nyinyi mmekuwa mashahidi maeneo yetu huko tunakoelekea. Tunajua bado ni fedha kidogo, haiwezi kutosheleza kote, lakini angalau tumeanza. Hapa hapa Makongolosi, barabara ya kutoka hapa kuelekea Karungu imetengenezwa vizuri. Na sasa hivi daraja la kule mkandarasi alikuwepo, lakini nimeambiwa amesimama. Nitaenda kudili naye kuhakikisha kwamba kwa nini ameondoka site pale. Lakini tumeendelea, barabara zinajengwa kwa kiwango cha changarawe kuanzia Lupa kwenda Nkumungu. Katika hata Nkumungu atakuwa shahidi, imejengwa kiwango cha changarawe na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Barabara ya kutoka Lupa kuendea Lualage, vifusi vinamwagwa na kazi inaendelea. Barabara ya Kambi Katoto kwenda Sipa, vifusi vimemwagwa, barabara imetengenezwa kwa kilomita kadhaa za kuanzia, tunaendelea. Barabara ya kuanzia Njia Panda kwenda Sangambi ilitengenezwa. Barabara ya Itumbi ilipitishwa greda, nimeambiwa baada ya mvua hizi imeanza kuwa imekuwa na changamoto, lakini tutaendelea na barabara nyingine nyingi ambazo tutaendelea nazo kwa kuwa bado fedha zipo na kazi itaendelea. Hii ndio kazi ambayo nyinyi mlitutuma. Upande wa umeme tunaendelea. Wakati mwaka juzi tunapita kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wangu hapa, kuna maeneo tulipita tukawaambia tutaenda kuleta umeme. Kuna watu walikuwa wanaguna, wanaona kama tunaongea vitu ambavyo haviwezekani, na wakawa wanasema hizi ni siasa tulizozoea, lakini sasa hivi wao wenyewe wanakubali na kuthibitisha kwamba yale tuliyokuwa tunayasema ndio ambayo yanaenda kufanyika. Ifumbo kule Lupa Market walikuwa wategemei umeme unakwenda. Sangambi kule Shoga umeme unakwenda. Itumbi umeme tayari umeshawaka tayari kule. Tunaenda Nkumungu, nguzo zimesimama tayari, zimebakia sasa kuja kusuka waya, kazi iendelee. Lualage hivyo hivyo, nguzo zimeshasimama. Tumeenda Bitimanyanga, Mafyeko mpaka Kambi Katoto. Kuna mtu alikuwa anawaza umeme utafika Kambi Katoto siku za karibuni, lakini nawaambieni nguzo zimeshasimama Kambi Katoto na sasa tunaelekea Sipa. CCM oye! Hii ni kazi nzuri ya mama yetu Samia, na sisi ndio tupa ridhaa twende tukafanye kazi chini ya uongozi wa viongozi hao wangu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tukasema tuje tuelezee haya japo kwa uchache kazi ambazo zinaendelea kufanyika. Upande wa afya huko ndo hatusemi. Kambi Katoto tumepata milioni 250, jengo limeshapauliwa tayari, mpaka na maabara imeshapauliwa tayari. Mafyeko tumepata milioni 300, jengo sasa hivi linapauliwa na kazi inaendelea.
Na wiki mbili zilizopita tumewapelekea ambulance Mafyeko kule. Watu wa Mafyeko wako hapa watakuwa mashahidi. Uongo ndugu zangu? Hii ndio kazi ambayo mlitutuma, tunaendelea nayo. Sangambi kupitia mapato ya ndani, hizi kodi zetu za halmashauri tumepeleka milioni 250. Kituo kimeshapauliwa tayari, sasa tunaelekea kazi ya finishing, kazi inaendelea. Ifumbo mwezi uliopita tuliwapelekea milioni 40 kituo cha afya, kazi inaendelea. Hacha zahanati ambazo zinaendelea ambazo zipo kila mahali. Watu wa Upendo watajua Mkwango kule kazi imefanyika. Na maeneo mengine Lieselo kituo cha afya kimekamilika. Hapa kwenyewe hapa Mheshimiwa Rais alikuja hapa mwaka 2017 au 18 kama sikosei, alituahidi milioni 400. Tulisimama kwa muda mrefu hatukuzipata. Mlivyonipa mimi ridhaa, tukazifuatilia, milioni 400 zimekuja hapa, kazi inaendelea. Ingawaje hapa kuna changamoto, zile fedha zilizokuja hapa hazikutumika vizuri, na ndio maana na kuna tume iliundwa hapa kufuatilia hizi fedha. Sio za kuliwa. Sisi mmetupa dhamana, lazima tuzisimamie, na watu wote ambao watahusika, jalada liko sasa hivi TAKUKURU, watakapothibitika watapelekwa mahakamani. Hii ndio kazi ambayo nyinyi mmetutuma na tunaendelea nayo. Na hapa nawaambia, kitakapokamilika tutaita na gari la wagonjwa hapa ili iweze kutuhudumia. Na tunaendelea na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Hospitali yetu ya wilaya, wakati mimi naingia kulikuwa hakuna mashine ya kupiga x-ray. Mashine tulileta, kazi inaendelea pale. Lakini kana kwamba haitoshi, tumepata milioni 300 kwa ajili ya jengo la EMD, Emergency Medical Department. Kazi inaendelea sasa. Mkienda pale hospitali mnaona kazi ya ujenzi inavyoendelea. Lakini pia tumepata milioni 507 kwa ajili ya kujenga wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, sehemu ya kuchomea taka, walkway, sehemu za kutembelea na maabara ndogo, milioni 507. Kazi inaendelea pale hospitali yetu ya wilaya. Hii ndio kazi ambayo nyinyi mlitutuma, ndio maana nikaona kwamba lazima niwaambie. Na mwaka jana pia nilipata gari mpya ya wagonjwa. Serikali kwa Tanzania nzima ilitoa gari 20 na sisi Chunya tulipata moja. Na kwa mkoa wa Mbeya tulipata Chunya peke yake. Ndio mjue mtu mliomtuma kazi ambayo anaenda kuifanya. Naona niyaseme haya, wengine wanayafahamu lakini wengine hawayafahamu, ili tupate uelewa wa pamoja, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuisemea Chama cha Mapinduzi kazi inayofanya, kuwasemea viongozi wake. Wamesema hapa, katibu amesema, mdau wa maendeleo na mjumbe wa kamati ya uchumi wa mkoa amesema, ndugu yetu Ndele, kazi kubwa sisi wana CCM kuwasemea chama chetu na viongozi.
SYV.